Abaye abaye. Tumulise. Tubakowola.
Nimeamua kuondoka. Siwezi kuishi na wewe tena, nimeamua kuondoka. Siku zote nishakwambia mapenzi sio pesa, wala sio nyumba, wala gari. Mapenzi yanahitaji kuthaminiwa, kulindwa, hata kupendwa pia. Vyote hivyo sijavipata kwako, nimevikosa. Siwezi. I'm sorry.
Okawanga mude.
Sema nini? Unapoamua kuishi na mwanamke lazima uwe na pesa. Sawa? Yaani siku nyingine weka akilini, unapoishi na mwanamke lazima uwe na pesa. Jiulize, binadamu kazi, lakini watu wapokee mshahara ujue. Safi.
Abaye abaye. Tumulise. Tubakowola.
Dawa. Kwa hiyo na kwa sababu wewe mimi hapa K kakako naitwa Kidi, na wewe kwa sababu Kidawa basi unaitwa tena na wewe K, kwa mimi tena K. Elewa bwana, na wewe K, au sio bwana? Mama yetu K, baba yetu K, Kidawa. Kidawa. Ili kupewa jina tena limekuwa sababu. Namuhamisha huko kwenye nyumba yetu. Tafuta huko kwa aende huko. Mdogo wangu Kidawa. Ha! Umezini. Mungu msamehe ajue litendalo. Yaani hata hujaolewa umezini, mtoto mdogo kama unazini. Mpaka umezinika sasa. Haya, nani kakumimbisha? Kakumimbisha nani? Yaani umemimbishika, umemimbishika kweli. Umri huo wewe. Ndio kwanza darasa la 7. Kidawa. Kidawa, unaiga tabia zangu mimi. Mimi nishabaka zaidi ya mara 4, nimebaka Balanguru, nimebaka Panzi, nimebaka Senene. Wewe mwisho wa siku wewe umemimbika. Nani aliyefanya hivi? Yaani maana unajua mchongo, kuna umepata mchongo, kumbe umepata mchongoma. Nani aliyefanya hivyo?
Ni stori ndefu kaka.
Story ndefu? Hiyo story ndefu imetoka wapi? Imetoka Kibaha, imetoka Kibaha imeenda Morogoro. Haya, kama story ndefu. Hajalipa loji. Eh? Hajalipa loji. Unasema story ndefu, ifanye iwe fupi, usisahau neno hata moja. Haiwezekani wewe mtoto mdogo ukabeba kitu kama hicho. Kaka, unanipigia simu, naomba fenesi. Hayo ndio umefenisika hapo sasa. Haya ndio mafenesi. Mtoto umenikosea adabu wewe. Mimi muuni, unanijua mimi muuni wangu, hamna mtu asinijua kama mimi muuni. Mimi nishapewa kesi kibao za kubaka. Mwenyewe unakumbuka nishabaka Balale ni kipindi cha udogo wangu. Panzi mimi nishabaka. Eh? Unaona bana nishabaka wale nani wale? Senene. Nilipoenda Bukoba nikatia kwenye kikapu. Wewe leo mtoto mdogo namna hiyo hata kukua hujakuwa wewe. Maziwa ya pua hayaja kutoka, watu wanakumimbisha.
Shetani alinipitia kaka.
Aha, shapata jibu. Kwa mimba hii ni shetani sasa. Mimba si ndio ya shetani? Sasa nakwambia kwa taarifa yako, mimi ndio utaenda kunionyesha na utanijua mimi nani. We Kidawa. Kwa nini unautesa moyo we Kidawa? Haya haya haya. Watu wamekudawisha mdogo wangu. Hicho kitu kilikuwa private au mubashara? Eh? Mtoto leo nakwambia, leo ndo utanijua mimi roho yangu ilivyo. Mimi nina roho mbaya. Mimi unaona Mr. Tu mnamuita mbunge yule, mimi kwangu wa kawaida. Yaani mimi ndo zaidi ya Sugu. Mimi nishaitwa majina yote duniani, mimi nishaua watu sana nakwambia. Sipendi tabia uliifanya. Kwani usijichunge? Mwana wa kondoo uliopotea wewe. Sasa leo utanipeleka kwa mabwana zako wote. Kama mimba ni ya shetani, twende kwa huyo shetani. Na simwambie ashindwe wala alegee. Alichokifanya anakijua yeye. Aliyekumimbisha twende. Wewe anakaa wapi? Mlienda wapi? Loji gani? Nyumbani kwake? Wapi? Ana hela. Hela anayo. Anayo. Kama ana hela kidogo na hey. Bakwa hedi huyu. Eti upo nyonyo, nakimbiwa mimi. Mimi niseme vibaya mtaani. Wapi? Hey, no, wapi? No. Are you sure? I'm a blocking, mimi ni blocking. Hodi humu. Humu. Ngene karibu. Zibwe mbao. Wewe bwana.
Bora piga piga kelele.
Ah ah, sio swala la kelele bwana. Kelele chuo. Ah, sasa sinamjua wewe. Ndio shetani huyu. Yaani wewe ndugu yangu, uone watu wakwenda kuharibu unaenda kumharibu dada yangu. Eh? Yaani wewe unaenda kummimbisha mimi dada yangu kweli? Hujaona watu wakopa mimba magube gube, hujaona alishinda mtume. Eh? Vidananda hujaviona? Unakwenda kumpa mimba dada yangu.
Wewe hujaona pana kuna kuharibu? Hujaona sehemu pana kuharibu? Kwa nini unammimbisha huyu?
Yaani ukuza dumu kaza wanu kufikia kwanza zoza zoza na tunakuzoza kuzoza shichi.
Sijazoza wala sijasosea.
Nini unachopigia kelele?
Ni kwamba wewe umempa mimba mimi dada yangu, wewe uone kwa mimba. Unaona wewe, uone magumegume yaliyomshinda mtume, unakuja kumpa mtoto wangu huyu, dada yangu, unaona huyu kindakindaki, mtu hajatulia. Wewe sikiliza, wewe hujui polisi, mtoto anasoma, nitakufunga. Nakwambia mwanangu nitakufunga, mimi mtu mbaya. Mimi ni mstaafu wa jeshi, mimi ni mjeda, ni mstaafu, nitakufunga. Umenielewa? Simtukane kizalamu wewe.
Mbona piga kelele sana ndani kwangu na pigura nini?
Na nimeingia ndani mna. Wewe nakwambia sasa wewe ndio umemimbisha huyu mimba, nakwambia naitoa kwako na hiyo naitoa kwako na kwako. Ndugu tusitishane.
Agoma nyeni. Wewe unanijua mimi?
Wewe na ndio mnajuana, kunyimanyire mmemanyira nyie ndio mmemanyira nyie. Wewe ndio huyu. Nataka jibu moja tu kutoka kwako kabla sijakuvuruga. Ndio yeye ama sio yeye? Ni mvuruge sasa hivi.
Sio yeye.
Sio yeye.
Eh.
Sio.
Ndio.
Ni uhakika?
Eh.
Wewe unapiga sana kelele kwangu mimi kwa sababu ya huyu ndugu yako. Unakurupuka pia ni imradi wewe imradi uende na hasira zako. Sasa hasira zako hizo zitakuja kukuponza.
Ni kweli.
Au muda kuona au muda wako wewe.
Yaani maana yake nini hapo ongea?
Hii mimba hii yako wewe, yani hii mimba hii yako wewe.
Kwa tena mimi tena kwa dada yangu baba moja mama mmoja.
Tena ujiangalie sana.
Ananipandisha hasira huyu.
Ulilanga Yesuano. Uleshejana nena nambo hizo hizo.
Yaani unasemaje?
Ulika mstaafu wewe, mstaafu dada nywele kama hizi nywele.
Sina nimestaafu nikafuga. Kwa nini unafuga kuku wanastaafu nini biashara?
Sikiliza. Mwanangu jiangalie sana.
Sitoi.
Walaza toa siku nyingine.
Kwenda wewe.
Okawangamude.
Ishi hapo hapo. Ulikuwa unaongea na nani?
Sikiliza mke wangu.
Eh?
Unajua huyu anakurukia tu bana.
Utangesikizwa. Ni nini hicho umefanya? Eh?
Sikiliza mke wangu.
Sio sikiliza.
Sawa.
Mimi nimekwambiaje baba? Eh?
Unajua sikiliza mke wangu.
Chiki nenda leati.
Sikia nikwambie kwanza.
Eh?
Unajua nini?
Hamna cha kuniambia.
Sawa pamoja na
Kila mtu majirani wote wamekusikia. Kuna mwanamke umempa ujauzito. Hata mimi nina kwetu. Miaka mingapi tumeishi yote? Eh? Mimi sikuleta mwanaume yoyote. Au sikutaka mwanaume yoyote.
wameniletea duka lakini mimba sio ya kwangu.
So hamna cha kuletea. Hata kama dukani ya Mtikwi. Eh? Nimezaliwa na mwanamke. Kwa hiyo baba, kilichobaki mguu wangu, mguu wako. Sababu mwanamke ule mpa ujauzito nichukue ile mimba uiweke kwangu. Umeelewa? Duni namna tadu. Wewe unataka nini mimi naye?
Sikiliza kwanza, nisikilize.
Eh?
Sikiliza basi mke wangu nikwambie.
Tutanya nini afe? Hata mimi nataka kuzaa baba. Sio unakuwa unatia tu mimba ovyo ovyo tu. Sawa?
Mke wangu, ule ujauzito sio wa kwangu.
Naomba tuondoke. Naomba tuondoke.
Ndio maana mimi nimeongea nao, wameondoka wale.
Tushule. Tushule. Eh? Umenisikia?
Mimi nilikuwa naongea nao tu vizuri.
Wewe.
Nimeongea tu wameongea yameisha, ndio maana
Naomba hajaisha anapeleka kwa mwanamke. Twende kwa haraka.
subiri basi kwanza mke wangu tuongee, ujue mambo mengine.
Kusubiri kitu gani? Hakuna cha kusubiri wala nini. Hebu twende huko.
Mambo sawa, lakini si unajua.
Twende. Twende huko.
Twende. Mama shikamoo. Niko bize kidogo. Yaani wewe aliyekupa ujauzito huu ndo atanijua mimi nani? Mimi nishawanga sana mimi. Nishakamatwa na uchawi. Nyumba wapi? Wapi? Una uhakika? Humu.
Karibu. Sasa
Mimi sitaki saa hizo wala sijaziona wala sijaziandika. Mamdogo. Dadako yupo? Eti dadako, kakako, jomba yako, mumeo.
hayupo. Hayupo. Hayupo.
Sasa nawaambia mmoja wapo ndo kamtia huu mimba. Na ninahisi ni mume wako. Kwa sababu jua mume wako anaonekana kama shangingi shangingi. Sio, unanielewa? Wewe hivi mjiulize dada. Wewe mwenyewe mambo hayo hujaanza mapema. Umekaa kidogo kitu kimekuwa quality, mipango ikawa gudi gudi. Huyu yuko form 2, form hizi. Form 2. Leo hii amemimbishwa na mtu. Kweli jamani, haki hiyo? Sisi wenyewe tuko wawili. Wawili kama milioni 2. Wewe Kidawa K, mimi Kidi Rasta K. Tumepewa majina. Leo hii kweli mume wako au mjomba wako au kaka yako anakuja kunitilia mie mdogo wangu mimba ujauzito. Nasema hivi, mnanisikia? Sio kama mtu na wanahubiri dini, lakini mtu aliyempa huyu ujauzito leo halali usiku. Na leo zigo shalileta yale.
Huko huko beba huyu dada yako, sijui mdogo wako, sijui mke wako, beba uondoke nayo. Kama ni mwanafunzi, yeye mwenyewe ndo alichezea maisha ya shule sijui ya nini, abebe aondoke naye. Humu ndani mimi sina mume, sina wala, naishi peke yangu, naishi bachela. Kwa hiyo beba mzigo wako uende huko.
Sasa huyo bachela unaoishi naye huyo ndo kampa huyu ujauzito. Wewe si ndio anaitwa bachela? Si bachela. Huyo bachela kwa huyo bachela yuko wapi?
Beba mzigo wako uende naye.
Sina mwanaume, kwa hiyo namaanisha kwamba sijaolewa. Beba mwanao uondoke nayo.
Wewe, unajua unanivuruga.
Zunguka naye mtaa mzima.
Wewe mtoto unanivuruga.
Mtafute huyo bwana alompa mimba.
Wewe mtoto unanivuruga.
Samahani.
Mimi siogopi eti na mimba na kukata ngwala. Wapi? Wewe dada una hakika unaishi peke yako?
Ndio, naishi peke yangu.
100%.
Eh.
Twende. Nivuruge. Mtaani jamani, kama kuna mtu anaitwa shetani, sijui mwingine bachelor, mwingine nani?
Yaani mwanamke unamtembeza mimba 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 kitu gani? Yaani mimba mtaa mzima, mimi mwanzo nishatoa zaidi ya 100 hizo. Alafu mimba mimba yetu namkusanya mdogo wangu eti mitaani ndio tukanionyesha mwenye mimba. Mimba kitu gani bwana? Mnakaja kunipiletea letea mkosi tu hapa. Mimba mimba. Ah, msitupigie kelele ndugu
Lakini basi matope mke wangu
Matope
yangu.
utanirudishia basi.
kitu gani ulipokuwa unapita kuna mwanamke ulikuwa una matope?
Ah, eti mimba.
Wa size dada.
Salama.
Mzima.
Mzima.
Dada hunijui, sikujui. Sawa. Wewe ndo mwenye mimba.
Wewe dada umechanganyikiwa?
Sio nimechanganyikiwa.
Itakuwa umechanganyikiwa. Sasa mimi na mimba kwa akili yako.